Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Msimu mpya unakaribia kuanza na hali inaonyesha ushindani utakuwa wa hali ya juu, hasa kwa wanaosimamia mpira Tanzania. Anazungumzia TFF, wanatakiwa kuwa makini na naamini watakuwa makini sana. Kutakuwa na ugumu kwa timu nyingi zinazoonekana kubadili mfumo wa maandalizi yao. Mwanzo wa msimu ukitulia, utagundua safari hii kila upande umefanya mambo makubwa na umakini mkubwa. Ukiangalia mfano mzuri, Azam Football Club wanalambalamba wa Chamazi wamepaki ama wenyewe pia wameamua kubaki zao nyumbani baada ya kuwa wametokea Rwanda kwenye michuano ya Kombe la Kagame na kufikia fainali. Pamoja na hivyo, wamerejea nyumbani na kufanya mazoezi mazuri na makali ya kujiandaa msimu mpya wakiwa nyumbani. Lakini pia tumeiona KMC Kinondoni Municipal Council nao wamefanya kazi nzuri na wamejipanga hasa kutokana na kuwa na maandalizi yenye mpangilio. Ninaamini kuna timu huenda zikawa hazionekani sana, lakini zinaendana ama zinaendelea kufanya maandalizi. Kuripotiwa sana kwa Simba, Yanga au Azam hata KMC kwa kuwa ndio zinazowakilisha Tanzania katika michuano ya kimataifa, inawezekana zimechangia hata timu nyingine nazo kuongeza umakini katika maandalizi ya awali kabla ya kuanza kwa msimu 2019 2020. Wakati haya yakiendelea, kuna mengi yanatokea ya kujifunza. Kila mtu anaweza kuchagua anataka kujifunza wapi, lakini naiona ama naona wachezaji wawili ninayeweza kuwatumia kama mfano katika hili. Mkongomani kutokea DR Congo, ambako ndiko alikotokea kocha wa Young Dar es Salaam Africans ama timu ya wananchi, Papy Kabamba Tshishimbi ni kati ya viungo bora anapocheza uwanjani wakati akitua nchini kujiunga na Young Dar es Salaam Africans akitokea Mbabane Swallows. Sote tunakumbuka namna alivyokuwa katika kiwango bora kabisa. Baada ya muda, Tshishimbi aliumba hadi kufikia kuwa mchezaji wa bench. Kitu kizuri zaidi, hakukuwa na kisingizio cha kuwa kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera ni raia wa DR Congo kama ilivyo kwa Tshishimbi. Jibu lilikuwa ni kiungo huyo amezembea zaidi. Hali yake imewatokea wachezaji wengi sana wa kigeni waliozinduka wakiendelea kung'ang'ana ama kung'ara zaidi, lakini wengine walipotea kabisa. Hii inatokana na ukarimu wa Tanzania uliopitiliza. Kwa Afrika hii huenda nchi yetu inaweza kuongoza kwa ukaribu, ama pia isipokuwa hivyo basi angalau nafasi tatu. Watu wao tayari kufanya kila iliwezekanalo kuhakikisha wageni wanajisikia wako nyumbani kuliko wao kuwa na amani. Leo John Raphael Bocco anaweza sionekane ni mchezaji mwenye thamani, hasa kwa sababu ni wa nyumbani. Ukarimu wetu ukasababisha Kagere au Kahata akaonekana ni zaidi hata ya Bocco ambaye ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Katika hali ya kawaida ilionekana Tshishimbi anaweza hata kuachwa na Yanga. Kengele hii ilimfanya aamke na kurejea kazini kwa nguvu. Utaona alivyomaliza msimu akiwa katika kiwango bora kabisa. Sasa Tshishimbi ameuanza msimu katika kiwango bora kabisa, ikiwezekana hata kuliko alivyomaliza. Kama umeona mechi za kirafiki Young Dar es Salaam Africans mazoezi yao, basi Tshishimbi amekuwa mfano wa kuigwa na wachezaji wengine wa kigeni waliojiunga na klabu hiyo ya wananchi ama timu ya wananchi ambayo huenda msimu ujao tukashuhudia makubwa. Hii inaonyesha aliumizwa sana na kile alichokikosa, lakini amejua kuwa Yanga inakwenda kucheza michuano ya kimataifa na kuna nafasi ya yeye kujipatia maisha zaidi ya alipo sasa. Mfano, kama wanafanikiwa kuvuka dhidi ya Township Rollers ya Botswana, ataendelea kujitangaza. Ikishindikana mechi mbili dhidi ya Botswana wenyewe hao zitakuwa ni msaada kwake kujipatia soko, iwe kwa wapinzani wao walioshuhudia wengine au hata Young Dar es Salaam Africans wenyewe wakati alipofikia muda wa kuongeza mkataba ikawa hivyo. Lakini achana na Tshishimbi, kambi ya Simba ilikuwa nchini Afrika ya Kusini inayodaiwa kuwa kambi bora kuwahi kutokea, kambi ambayo timu ya England ama taifa la England wenyewe waliweka kambi msimu ama mwaka 2010 kunako kombe la dunia, wakati waandaaji wa wenyeji wakiwa ni Afrika ya Kusini msimu huu ama mwaka huo. Ninaamini kila mchezaji alijituma, lakini angalia Meddie Kagere MK14, mfungaji bora na mchezaji wa tishio zaidi wa Simba msimu 2018 na 2019. Kagere alikuwa anajituma, utafikiri ni mchezaji aliye bench na angetamani kupata namba ya kucheza katika kikosi cha Simba. Licha ya kuwa mfungaji bora msimu uliopita, hii haikumfanya yeye ajisahau na kuanza kuwa msumbufu, kuchelewa kambini au mazoezini, kutaka anyenyekewe au kutaka kusikilizwa yeye tu na kadhalika. Badala yake amekuwa sehemu ya wachezaji mfano hasa wa kuigwa, na ameonyesha ana njaa na anataka kufanya vizuri zaidi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa faida ya Simba na yeye mwenyewe. Huu ni mfano mdogo tu, mtu anayejitambua na wanaojua wanafanya nini, walau hawalalamikiani wala mawazo yao kupigana majungu, hakuna kelele nyingi. Ni hivi kwamba aliyefanya vizuri amejituma zaidi na kutaka kufanya vizuri zaidi alivyofanya msimu uliopita. Ambaye aliharibu amejirekebisha sana na sasa anapambana kufanya vizuri zaidi na zaidi. Hawa ni wenye ndoto wanaotaka kuzidisha na kuzifikia ndoto zao, hivyo wawe mfano kwa wachezaji wazalendo. Nazungumzia Watanzania ambao ni ndugu zetu, wanajua wanapaswa kuangalia mifano hii. Unapoharibu unakuwa na nafasi ya kujirekebisha na baadaye kufanya bora zaidi, lakini si kwamba maneno mengi na kelele tu. Lakini ukifanya vizuri msimu mmoja isiwe sababu ya kuanguka msimu mwingine, badala yake iwe chachu ya kufanya vizuri zaidi na zaidi kunako misimu inayofuata. Lakini pia kuendelea kuwa mchezaji bora na kumaintain kunako kiwango chako ndio kikubwa ambacho huenda kinahitajika na nafasi kubwa kwa Tanzania kuishuhudia. Mimi naitwa Kevin Novati, nikukaribisha wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai. Naamini unatambua huu ni msimu wa 88 na unatamani kutangaza nasi, naamini na una biashara yako unatamani ifahamike na wateja wengi ama wahudumiaji ama wanaoona wahudumia ama unaowalisha wengi zaidi. Sasa kikubwa cha kufanya, hakikisha una subscribe channel yetu, baada ya hapo bonyeza alama kengele kwa sehemu sahihi ya mafanikio na wapataji wa taarifa mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Tukutane wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai wa Mwenyezi Mungu. Usisahau kuachia maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Bila hapo utakuwa sehemu salama ya familia Dream Online TV inayopokea na kupata taarifa kote ulimwenguni bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Asante na uwe na wakati ulio mwema.